Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na 13. Tunaona kwamba Biblia inatuambia kwamba Danieli alijua. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9, unaona ambavyo alipata ufahamu ya kwamba muda wa wao kutoka utumwani umefika, na akaanza kuomba na kutubu. Ukija hapa mstari wa 10 unatuambia kwamba alidhamiria kuomba majuma matatu, siku 21. Lakini siku ile tu alipotia nia akaanza kuomba, Mungu alituma majibu yake. Na majibu yake yalikuwa ni kuja kumwelekeza ni namna gani anatakiwa afanye ili watoke. Lakini fikiria, alikuwa amedhamiria kuomba siku 21. Tangu siku ya kwanza ameomba, Mungu ameachilia majibu. Lakini majibu amekuja kuyapata siku ya 22. Na hayo siku ya 22 ni baada ya malaika kutoka mbinguni akaja apigane pale kwenye anga na mfalme wa Uajemi, ili amruhusu malaika ambaye ameleta majibu ya Danieli aweze kupita na kumfikia Danieli. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, tunamwamini Mungu juu ya vitu, kuna wafalme wanaoitwa wafalme wa Uajemi wanaokaaga mahali na kuzuia malaika wanaoleta majibu yetu. Wanapokuja kwenye ndoto wanawablock. Wanapokuja kwenye mawazo wanawablock. Wanapokuja ibadani wanakublock wewe usisikie. Anachokitafuta ni nini? Ili mlango ambao ni moyo wako upate dosari, uumie, uchoke, ukate tamaa, ili usifikie pale. Nikaa namfikiria Danieli. Hivi unafikiria kwamba wewe ndo Danieli? Umefunga siku 21 zote umemaliza, hujasikia neno la Mungu hata moja. Hujasikia Mungu akikwambia neno hata moja. Hata kukwambia mwanangu nimekusikia hajasema. Hata kukwambia mwanangu ninakupenda hajasema. Siku 21 hauli, haunywi. Na hapa tuambiwi kama ilikuwa ni 12 hours au 24 hours. Unamaliza, huoni majibu. Ungekuwa wewe moyo wako ungekuwa unasemaje? Lazima moyo unaumia. Unaona kama kweli Mungu hawezi kunisaidia hapa. Kweli. Mtu mwingine ambaye alifunga akaomba kwa siku nyingi kwa ajili ya kitu na Mungu akamjibu tofauti na alivyokuwa anataka, alikuwa ni Daudi. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 12, alifunga siku 7 usiku na mchana, ali wala hanywi wala aogi wala avai. Anamwomba Mungu yule mtoto asife. Ilivyofika siku ya 7 mtoto akafa. Unajaribu kufikiria hali ya moyo wake ingekuwaje. Hicho ndio kitu ambacho shetani anataka. Tunapoomba, anajua tukiomba tukajibiwa kwa wakati, imani yetu inakuwa, imani yetu inaongezeka. Na kadiri na imani yetu inavyoongezeka, ujasiri wetu kwa Mungu unaongezeka, uwezo wetu wa kuushinda ulimwengu unakuwa mkubwa. Kwa anatutengenezea mazingira ya sisi kutokujibiwa. Na kwa sababu sisi hatujui namna ya kukaa kwenye malango na kupita kwenye malango, tunakaa hapo hapo, tunaendelea kuumia, tunaendelea kulia, tunaendelea kulalamika, pasipo kujua kwamba kadiri tunavyoendelea kulalamika ndivyo tunavyozidi kufunga mlango upande wa Mungu na kufungua mlango upande wa shetani. Biblia inatuambiaje kwa wana wa Israeli? Walilalamika, wakalalamika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mungu akasema watu watanidharau mpaka lini? Hamtaingia kwenye hiyo nchi ambayo ninawapa. Wakakaa jangwani miaka 40. Vitu vingi tumechelewa kupokea majibu. Vitu vingi tumechelewa kuona mkono wa Mungu kwa sababu ya kulalamika kwetu. Tulifungua mlango wa shetani kukaa mlangoni.